Mungu anaweza. Najua una mzigo usio wa kawaida. Kuna wengine wamedanganywa na shetani, wameambiwa wewe ni wa hivi, utakuwa mtu wa kukataliwa tu, wewe hutaolewaga. Wameambiwa hivyo. Kuna wengine wameambiwa wewe hutakubalikaga mahali popote. Kuna wengine wameambiwa wewe watoto wako watakuwa nakuletea uchungu tu kwa mateso yao. Kuna wengine wameambiwa hapana, hamtakaa mfurahi, kwenu furaha haitatokea. Huu mwaka ni wa ajabu. Ninanena kinyume na kila maneno uliyowahi kuambiwa. Ipo nguvu katika neno linalotoka madhabahuni. Neno la madhabahuni ni sheria. Ndio maana uje ibadani. Mithali 18 mstari wa 20.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Tumbo la mtu litajazwa. Tumbo la mtu litajazwa. Jana nilikuwa namwombea mtu, wakaniambia, nisikizeni, tatizo la huyu ni hicho kinywa chake, sasa si tufanyeje? Ndio alitupa nafasi tukaingia. Tulimuingia mtu fulani, akaja akamwambia maneno haya na haya na haya, na yeye akakubali, tumeingia. Anasema tumbo la mtu linafanya nini? Hebu rudia ile andiko.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Atashiba mazao. Mimi nasemaga hapa, naweza, naweza. Mdomo unatoa mazao. Unaweza ukatoa pilipili. Nataka Januari hii wewe ukipita tu mahali watu kwambia, aisee, vipi? Waambie safi. Na ndio wanangu, mnaambia tu safi. Mbona kama umechoka choka? Niko sawa. Kuna watu mlitishwa mkaogopeshwa. Unajua shetani anatisha. Ukisoma nani asema utamwezaje, utafanyaje? Atasema tutamsubiri akiwa amechoka. Wanajua usipochoka hawana njia. Ndio maana watu waliojasiri hawaamuliwi maisha na wanaoyaona, wanayaamua maisha katika ulimwengu usioonekana. Amen. Watu waliojasiri hawatishwi. Mgeukie mwenzako mwambie, wewe unajifahamu?
Wewe unajifahamu?
Maandiko yanasema hamjui nyinyi ni rungu la Bwana. Nauliza, rungu inapigwa? Nataka leo tuwaambie wale, tuna Yesu mwenye mamlaka.
Asema yeye Yesu Kristo atalijenga kanisa lake ambalo milango ya kuzimu haitaishinda.
Yeye Yesu Kristo analijenga kanisa lake ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Sema, maana maandiko yanasema tumejengwa chini ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiwe jiwe kuu la pembeni.
Maana maandiko yanasema tumejengwa chini ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni.
Sema, maana imeandikwa, kila atakayeliangukia atavunjika vipande vipande, na yeye litakayemwangukia atasagika tiki tiki.
Maana imeandikwa la pembeni, kila jiwe kuu la pembeni atavunjika vipande vipande, na yeye atakayemwangukia atasagika tiki tiki.
Sema, imeandikwa, hata nijapopita katika moto na maji mengi hayatanigharikisha.
Imeandikwa, hata nijapopita katika moto wa maji mengi hayaandikwa.
Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita. Haleluya, haleluya.
Wewe ukitaka ujue una rafiki wa namna gani, mpelekee habari mbili. Mpelekee moja ya udhaifu wa mtu, alafu mpelekee nyingine ya ule ubora wa yule mtu, uone atachagua kuongea ipi. Yaani utaona anavuta stuli, anaendelea na udhaifu. Jadili ya ubaya wa yule mtu haitakusaidia, itakubomoa zaidi. Achana nayo, shughulika na maisha yako. Kuna watu akipata tatizo atalisema kwa watu wengi zaidi ya akipata neema fulani. Tatizo litaelezwa, mmesikia eh? Mmesikia nimelazwa, yani nina dozi nyingi, kwani hamuoni nilivyo? Yani kuna mtu akiumwa anatamani watu wajue anaumwa, ndio raha yake. Tena msipojua anaona ui, hii ugonjwa wangu haujapata, hajakubalika nini, mbona hautambuliki? Lakini kuna wengine hawataki ugonjwa utambulike kwao, hata kama wanaumwa ni siri yao. Hawa wameshinda magonjwa. Kuna mwingine Akiona anataka kuumwa, yani hataki hata kushare. Anapambana ili ashinde tu lile gonjwa. Yani hataki kusema. Yani utamwona mtu anameza tu vidonge vyake kwa siri, yani asa mbona unakunywa dawa? Ah, acha tu. Kuna mwingine akiishiwa anatamani mjue ameishiwa. Wewe hujui siku hizi mambo magumu. Sijalipwa mshahara mwezi wa 3. Siku anaichapwa yote minne yuko kimya. Kwa nini ukichapwa husemi? Sema jamani nimeshachapwa minne. Mbona ukiwa hujachapwa ulikuwa unasema? Kwa sababu mwanadamu amewekewa na shetani udhaifu kama ni sifa. Mwambie mwenzako udhaifu wako sio sifa yako wewe. Huo ni mpango wa shetani. Katika Yeremia sura 50:33 anasemaje?
Bwana wa majeshi asema hivi.
Bwana wa majeshi, sio yule bwana wa kawaida, ni Bwana wa majeshi. Anasema hivi,
Wana wa Israeli,
wana wa Israeli na wana wa Yuda wameonewa pamoja.
wa Yuda wameonewa pamoja, Na wote waliowachukua mateka wanawashika sana.
Wote waliowachukua mateka wanawashika Sasa mgeukie mwenzako mwambie hivi, unajua kwamba wale jamaa wanashikaga sana?
sana.
Kwa hiyo usishangae kushikwa sana. Sasa mbona mwaka wa 7 huu mimi nang'ang'ana, kitu ni kile kile, nina nini, nini. Mtu mmoja akamwambia Pastor, hivi mimi kweli mimi nitafungukaga? Kwa hiyo nikisema hutafunguka, huo ndio ukweli? Unataka neno langu? Na kweli anatazamia, yani angefurahi nimwambie ni kweli wewe hutafunguka. Yani kwake ingekuwa raha sana. Nikijaribu kuambia hutafunguka, utafunguka, yani unamwona hana raha. Neno zuri kwake ni naona ni ngumu, ila neema ya Bwana inakutosha. Ulimwengu wa roho hauna kubembeleza. Hauna kufanya nini? Yani hauna huruma. Watafuteni wachawi mwaulize, wamefaidi uchawi wao? Maskini wa kutupwa ni wao? Hawaishi mahali pazuri. Kazi yao ni kuwasaidia washirikina. Washirikina ndio wanaofanikiwaga, ila wachawi, maagenti hawafanikiwagi wao. Sasa hawa watu hawa hawana huruma. Hawa wanaweza wakakatakata mtoto kwenye sinia wakala. Leo wakuhurumie wewe ambaye unatembea hata hujakaa kwenye wheelchair. Eti Bwana, Bwana, angalia ulivyonifanya. Ui, nihurumie. Unahurumia wakati mtoto anacharangwa kwenye sinia. Watu wanakula. Watu wanakula nyama. Watu kwenye pochi zao wana vidole vya watoto wachanga, tena sio vya yule, vya watoto wao. Alafu akuhurumie wewe, asihurumie wa kwake aliyemzaa. Alafu unafikiri hii ngoma ni ya kawaida, nabii atakutamkia utashinda. Hii ngoma ni ya kupigana, na tukipigana tunaweza. Mwambie mwenzako wewe kuwa mvivu tu kwa sababu unakula ugali. Maandiko yanasema nijapopita katika bonde lililojaa uvuli wa mauti. Nataka ufike mahali imani yako iongezeke, ipande, uweze kushindana na asili yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waambie ninakuja. Ikifika mahali ni vita vya kiroho, inatakiwa kupigana, inatakiwa tushindane. Hawa wameshika, hawashiki kidogo, wanashika. Watu wanaweza kumpa mtu kifafa. Watu wanaweza kuchora baka kwenye mwili wa mtu kama ramani ya maisha. Watu wanaweza kumezesha mtu misumari. Tatizo Lift Him Up, tumezoea matendo ya Mungu. Juzi nikamwambia Allen, tutubu kwa Yesu. Tuko na Allen tunamwombea mtu akatapika noti mbili kakaka. Tuko kawaida kwa sababu tumezoea miujiza. Nataka niwaambie hiyo nguvu. Wewe hujasikia kichefuchefu wakati mwingine kutapika mpaka ukashindwa kutapika, unatapika mate. Leo unatoaje msumari utoko? Hiyo nguvu inayopush huo msumari. Msumari una kichefuchefu, karatasi na kichefuchefu. Ni nguvu ya Mungu inayosukuma, kwa sababu tumeamua kushindana, na huku tunapoenda Mungu atafuta mabaka kwenye miili ya watu. Mungu ataondoa madhabahu kwenye miili ya watu. Mungu ataondoa mapando ya kuzimu kwenye miili ya watu, maana tumedhamiria katika Bwana. Ni nyakati za miujiza.
Maamuzi ya mwenye mwili yanatokana na miujiza. Mtu mmoja akaandika, mtu anaweza kutapika wembe bila damu. Ukweli hautetewi, wala sibishani na mtu, na bado hawajaona. Kwa nini wao waweke? Wawashangae walioweka, wasimshangae anayetoa. Hawasomi maandiko. Yesu anamwambia Petro, tunadaiwa kodi ngapi? Anaeleza, nenda ziwani kavue. Ukifika pale, samaki wa kwanza atakayetoka pasua ndani. Tatizo kanisa limebaki katika hali ya kawaida, linanyanyaswa, limebaki katika hali ya kawaida. Na unapojaribu na wewe sasa kukangana, uende rohoni, upige kazi za shetani, upige hila zao, unaanza kushtukiwa kwamba yule yule yule, sina muda wa kubishana nao, na muda wa kubishana na shetani aliyeshika maisha ya watu, aliyeshika maisha ya watu. Nyosha mkono, sema tunawashinda. Sema tunawashinda. Mko tayari tuwafikie au tuwapapase? Narudia, mko tayari tuwafikie au tuwapapase? Tumedhamiria kumtukuza Yesu kwenye maisha yetu. Nimeona mambo mengi. Kuna watu wameambiwa, wewe hutakaa uolewe. Hapa hapa kama walisema hutaolewa, wewe njoo. Yeye mnaonitazama kwa vyombo vya habari, njooni hapa, ili mradi tunapumua mtaolewa. Nafsi ya adui ya mtu inapoibuka ndani yake, yule sio pepo. Ndio maana husikii hapa tumetumwa tumuue. Ukisikia hivyo, hayo ndio mapepo. Lakini ukisikia mtu alisema mwenyewe nimekataa atafanikiwa, niko na mume wake, sasa hilo ni pepo? Nauliza, hilo ni pepo? Nyosha mikono, sema katika jina la Yesu nimeamua kushindana nao. Yaani ungekuta huolewi, lakini ujue kwa nini huolewi. Hawataki ujue. Hawataki tu ubaki kwamba wewe huolewi. Hupati pesa, lakini hawataki ujue sababu. Maana wanajua ukijua sababu si utaitengeneza ili uweze kuwashinda waliokushika sana. Shughulika na njia zinazowapitisha kukufikia. Kuna tafsiri nyepesi juu ya ujio wa Yesu duniani zinazoweza kunenwa na waalimu zinazotugharimu. Na mheshimu Yesu, nampenda, maana hakuna kinachofanyika bila yeye. Lakini yeye mwenyewe alisema, ole wa dunia, maana mshtaki wenu Ibilisi ametupwa, yuko huko. Ole inatoka wapi? Na ameshatukomboa msalabani, ameshapigwa, amemaliza kazi. Ila mwisho anasema ole wa dunia na bahari, maana mshtaki wenu Ibilisi ametupwa, yuko huko duniani. Kwa kuna tafsiri nyepesi zinazoligharimu kanisa juu ya ujio wa Yesu duniani. Na wenzetu wamefurahia tafsiri hizo nyepesi na zimeenea, alafu likalifanya kanisa limekuwa kitu cha ajabu. Wanaangalia na lile lililonenwa kwenye maandiko, wanagundua silo. Wanatafuta kwa nini kuna cheap translation ambazo watu wameziwekewa ndani yao, alafu wakaumizwa na kuumizwa bila kujua ukweli. Mimi nitaondoa hayo magamba kwenye macho yako ili uone ukweli wa maisha yako. Nitasema kweli kwamba kuokoka ni leseni ya kumtumia Kristo, ila sio maisha ya ushindi na Kristo. Wokovu ni mlango wa kuweza kutumia access za Mungu. Wokovu ni mlango wa kuweza kuitumia mbingu, lakini maisha ya ushindi yanategemea na imani ya mtakatifu. Waebrania anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa wale walio na imani, sio waliookoka, wale walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Weka mkono wako kichwani, sema Yesu, niongezee imani.
Bwana, ninaomba wanapokuja nikiwa nimelala, nafsi yangu iwe macho. Yesu, nataka kushindana nao, nataka kukamatana nao, wayaachie maisha yangu, maana nikishinda jina lako litainuliwa, wakiniua jina lako litatukanwa. Rafiki yako akiwashinda, hujashinda wewe, unatakiwa wewe ushinde. Daudi anasema, ashukuriwe Mungu aifundishaye mikono yangu vita. Yaani yeye hashukuru kushindiwa, anashukuru mikono yake imeweza kupigana. Natamani tuhubiri injili na wewe. Natamani watu wayaone maajabu kwenye maisha yako. Natamani usukume majitu kwa kinywa chako. Nataka tukawatoe vijana wetu waliodanganyika wakaambiwa ufrimaso ndio utajiri. Nataka tuwaende tuwaambie, maandiko yanasema dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Maandiko yanasema nami nitawapa neema ile ya mataifa, nitawapa utajiri wa mataifa. Maandiko yanasema nitawarudishia miaka iliyoliwa. Nataka wa vijana wajue, wasanii wetu wanaoimba wajue manyota ya mashetani na waganga kienyeji hayatainua vipawa vyao, bali karama na vipawa vinatoka kwa Yesu. Nataka wachezaji wa mpira wajue hirizi zitawasaidia kucheza mpira, bali Roho Mtakatifu atawapa maarifa ya kucheza mpira. Nataka wafanya biashara wajue kwenda Tanga chini ya bahari hakutawasaidia, lakini mwanaume wa wanaume anaweza kuwasaidia. Nataka wanataaluma, wanadiplomasia, nataka wana science, nataka kila aina ya mwanadamu ajue ya kwamba hekima ya utendaji inayopita hekima yote inatoka kwa Bwana. Paulo anasema katika Efeso ya kwamba ashukuriwe Mungu awezaye kutenda mambo ya ajabu, naam, kuliko yale tuyaombayo. Petro alikuwa amefungwa sana. Petro alifungwa sana, kamba za miguuni na mikononi, akawekwa lango la kwanza, la pili na la tatu, akafungiwa chumba cha ndani, akawekewa walinzi vikosi vitatu vitatu, yuko ndani gerezani. Alafu kanisa likawa linaomba. Maandiko yanasema akatokea mtu mmoja akampiga ubavuni, akaamka, akashikwa mkono, wakatoka lango la kwanza, lango la pili na lango la tatu. Akaenda naye mwendo fulani, akasema kama naota, kama na, alafu akamwacha, wewe ishia zako huko. Alafu siku moja wanafunzi wakawa wamefungwa gerezani, wamefungwa, makufuli yamefungwa kwa sababu wanahubiri. Kesho yake wanaonekana wanahubiri tena kule sokoni. Mnyosha mkono, sema hawatuwezi hawa. Kuna mtu mmoja namuona ameanza kutembea. Ni nani huyo? Sema ni mimi. Kuna mwingine namuona alikuwa amekalishwa kwenye kiti kimefungwa makamba, zile kamba zinakatika, anasimama. Ni nani huyo? Sema ni mimi. Sarige, naona kama vitu vyeupe vinashuka juu yako na kuambia wale watu wa Tarime kwamba dakika chache, masaa machache, siku chache, miezi michache ijayo, faili lako litahamia mikononi mwa Bwana. Hawatafanikiwa kukusumbua kwenye maisha yako tena. Ninaona dakika chache, saa chache, wakati fulani ninaona. Unajua na kuonaje Sarige? Na kuona bonge ya mfanyabiashara, bonge ya mfanyabiashara, bonge ya mfanyabiashara, bonge ya mfanyabiashara, bonge. Kuna roho ya Mungu juu yako itakayokuja. Itakapokuja hiyo roho ya Mungu itakusafisha. Itakapokusafisha itarudisha vile vilivyozuiwa. Na viona vitu vilivyozuiwa, unaanza kusarenda, unasema basi labda yale yatatokea tena. Mimi naiona roho ya Mungu itaviruhusu vile vitu vitaanza kutembea na wewe katika maisha yako. Yani ninaona dakika chache, saa chache, Mungu ataklia mambo.
Kuna asili zinazolia sana juu yako, lakini hizo asili hazitamshinda Yesu. Wewe mwambie Yesu unaweza. Hata lile unaliweza na lile unaliweza, maana uliweza yale. Kumbukeni wanangu, nimewahi kusema mbele yako usiweke yale uliyowahi kuyashindwa. Tafuta lile uliyowahi kuliweza ndio liwe mbele yako. Yale uliyoyashindwa achana nayo. Ninaimba Yesu wa thamani, niwe wa thamani. O Yesu, niwe wa thamani mbele zako. Sema Baba, nifunike, unizingire na kunitetea usiku huu, niipate kesho yenye neema na uwezo katika maisha yangu. Amen.